TRC, shirika la reli Tanzania, tumejizatiti wewe kukuhudumia, kusafirisha mizigo, kusafirisha abiria na huduma za bandari kavu, TRC inakupatia. Wote wote, pinga uhujumu miundombinu ya reli, wote pamoja, ungana na TRC.
Mtazamaji, karibu sana katika kipindi cha Reli na Matukio kutoka shirika la Reli Tanzania. Leo katika Reli na Matukio tutaangazia hafla ya makabidhiano ya makasha matano ya kuhifadhi ubaridi kati ya shirika la mpango wa chakula duniani WFP na shirika la Reli Tanzania TRC. Pia tutatazama uzinduzi wa bodi mpya ya kurugenzi ya shirika la Reli Tanzania na hatimaye ziara ya bodi hiyo katika vipande vyote vya ujenzi wa reli ya kisasa awamu ya kwanza kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza. Mpiga picha ni Agustino Bulegea. Jina langu ni Hemed Mohamed. Karibu sana mtazamaji.
1, 2, 3, makofi na vigelegele. Asante sana Mheshimiwa Waziri.
Mtazamaji, tukianzia Dar es Salaam, shirika la Reli Tanzania limepokea makasha matano ya kuhifadhi ubaridi yanayogharimu zaidi ya dola za Kimarekani 300,000. Makasha hayo yaliyokabidhiwa na shirika la mpango wa chakula duniani WFP yanatarajiwa kusafirisha matunda na mboga mboga kati ya mikoa ya Dodoma, Morogoro na Dar es Salaam kupitia reli ya zamani MGR. Mgeni rasmi katika hafla hiyo, Waziri wa Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa ameahidi kushirikiana na wizara na wadau wengine kuhakikisha malengo ya ushirikiano wa TRC na WFP yanafikiwa na hatimaye kuleta tija katika kilimo.
Wizara ya Uchukuzi itashirikiana na Wizara ya Kilimo, Wizara ya Mifugo na Uvuvi na Wizara ya Viwanda kuunga mkono jitihada zinazofanywa na TRC na WFP kuhakikisha upatikanaji wa masoko, miundombinu ya kuhifadhi mboga mboga na matunda pamoja na usafirishaji wa hakika kwa gharama nafuu ili kuwezesha wakulima kunufaika na kuleta maendeleo katika nchi yetu. Naamini kama tutakuwa na makasha kama haya mengi, samaki watavuliwa Mwanza fresh kabisa, watafika Dar es Salaam wakiwa fresh zaidi. Kwa hiyo naamini tukijipanga vizuri tutaweza kuongeza pato la wafugaji, pato la wavuvi wetu pamoja na pato la wakulima wetu. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, naomba niwahakikishie wadau wetu wa kilimo na biashara kuwa wizara yangu kupitia TRC itahakikisha wakulima na wafugaji wanapata huduma bora ya usafirishaji wa mazao yao kupitia usafiri wa reli kwa kutumia makasha haya yenye ubaridi.
Profesa Mbarawa pia ameliagiza shirika la Reli Tanzania kuhakikisha makasha hayo yanatunzwa ili kutoa huduma kwa walengwa kama ilivyokusudiwa.
Napenda kuchukua nafasi hii kuiagiza TRC kuhakikisha huduma hii ya usafirishaji mboga mboga na matunda inakuwa endelevu, yenye gharama nafuu na yenye kuzingatia mahitaji ya wateja. Aidha, mabehewa haya nayokabidhiwa leo mhakikishe yanatunzwa ipasavyo ili yaweze kuleta tija inayotarajiwa. Tumepewa mabehewa matano. TRC najua mna uwezo mkubwa wa kuyatunza, naomba tuyatunze mabehewa haya. Sije kwa kesho tumepewa, baada ya siku tatu halifanyi kazi, itakuwa hatuwatendei haki wataalamu wetu waliotupa mabehewa haya. Wametumia takriban, umesikia, dola za Kimarekani 337,000 kwa ajili ya mabehewa haya pamoja na stadi nyingine. Sasa na sisi tuliokuwa mabehewa haya, ninaomba sana tuyatunze ili yaweze kudumu muda mrefu.
Wakulima wa matunda na mboga mboga wamekuwa wakikumbwa na kadhia ya mazao yao kuharibika njiani wakati yakipelekwa sokoni, jambo ambalo limeelezwa na Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo Bwana Gerald Mweli na kukiri kuwa makasha hayo matano ni sehemu ya jitihada za kuunga mkono mikakati ya serikali kupitia Wizara ya Kilimo katika kuboresha sekta hiyo muhimu kwa ustawi wa taifa.
Tathmini inaonyesha kwamba wakulima wa mboga mboga na matunda takriban 30% mpaka 40% ya mazao yao wanayovuna yanapotea kabla ya kufika sokoni, na sababu kubwa ni kukosekana kwa miundombinu ya uhifadhi wa mazao hayo.
Kwamba kuna shughuli nyingine ambayo inafuatia baada ya hapa, basi wale ambao wanaelekea huko tunaomba tuelekee hivi sasa, tuanze kuingia kwenye magari kama ambavyo tunashuhudia mgeni rasmi ndio wanaondoka.
Kitendo cha Mheshimiwa Rais kuwezesha kupatikana kwa makasha haya leo leo, maana yake anaunganisha moja kwa moja uhifadhi wa mashambani na usafirishaji. Na hatua ya tatu inayoenda ni kuhakikisha kwamba sehemu za bandari kunajengwa miundombinu stahiki ya uhifadhi tayari kwa ajili ya kusafirisha mazao haya nje ya nchi.
Kwa hiyo itakuwa vyema sana kama sisi tutatangulia kufika kabla ya mgeni rasmi. Naomba wale ambao wanaelekea.
Wakulima sasa hivi wanalima, lakini gharama nyingi ni za usafirishaji. Kwa sasa uboreshaji huu wa mfumo mzima ni kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na sisi Wizara ya Kilimo. Hii ni chachu moja kwa moja kuhakikisha kwamba tunaongeza uzalishaji, lakini tunahakikisha makasha haya yanatumika sasa.
TRC na WFP zimedhamiria kuinua uchumi wa wakulima wadogo wadogo, ambapo vijana na wanawake ndio makundi ya wakulima yaliyopewa kipaumbele katika mradi huu. Kaimu mkurugenzi wa TRC Bi Amina Lumuli anaeleza malengo ya mradi huu, huku mkuu wa kitengo cha ugavi kutoka WFP hapa nchini Bwana Mahmud Mabuyu ameeleza kuwa mradi huu unatarajiwa kuwa na awamu nyingine zitakazolenga wakulima na maeneo mengi zaidi.
Lengo ni kuhakikisha kwamba tunawafikia wakulima, wafugaji pia na wavuvi na kuweza kusafirisha mazao yao bila kuharibika na waweze kuzalisha kwa tija. TRC kama shirika la umma la serikali liko tayari katika kusupport sera za serikali za CCM ili kuweza kuhakikisha kwamba wananchi wote wanaweza kujiinua kiuchumi. Kwa hiyo huu ni mojawapo wa mradi kama tulivyosema kwamba tumeanza kwa makasha matano kwa WFP, lakini kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, mmesikia ameagiza kwamba tufanyie kazi na TRC tujipange kuweza kuhakikisha tunawafikia wananchi wengi zaidi, wadau wengi zaidi. Tumeyachukua hayo na tunakwenda kufanyia kazi, lakini kwa serikali yetu sikivu tuna imani kwamba tutaendelea kuimarisha hili na tutaweza kuwafikia wakulima wengi zaidi na wafugaji na wavuvi ili kuweza kuhakikisha kwamba tunainua uchumi sio tu wa mtu mmoja mmoja, lakini wa wananchi wote kwa ujumla ambao ni wananchi wa Tanzania.
Lakini hiyo itakuja kufanyika tena vile vile katika kuunganisha reli inapoishia na masoko tena, kuhakikisha kwamba kilichosafirishwa kinafika sokoni katika ubora huo huo. Kwa hiyo hatusaidii tu wakulima wadogo wadogo, lakini tunasaidia vile vile wachuuzi wadogo wadogo wale retailer. Hiyo ni awamu ya kwanza. Lakini awamu ya pili tunataka kuwaunganisha hao hao wakulima wadogo wadogo wa mboga mboga na matunda na wale retailer, lakini vile vile na wale wasindikaji na wanaosafirisha nje ya nchi. Awamu ya pili. Awamu ya tatu tumesema kwamba awamu ya kwanza tunaanza na Dodoma, Morogoro na Dar es Salaam. Awamu ya tatu kama tulivyosema tutaenda mpaka maziwa yetu mawili. Nchi yetu imebarikiwa. Tutaenda ziwa Tanganyika na ziwa Victoria, ambao tupate mazao ya baharini ya kwenye ziwa, lakini mazao ya mifugo. Baadaye tutakwenda Tanga, Arusha na Kilimanjaro.
Kisha kukabidhi hivyo, maana yake ndio kwamba kipenga kimekwisha pulizwa na wimbo wa kazi iendelee unaendelea. Kazi imekwisha anza rasmi. Asante sana.
Mtazamaji, tuangazie sasa uzinduzi wa bodi ya wakurugenzi, ambapo baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kumteua Bwana Ali Amani Karavina kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya shirika Reli Tanzania, hatimaye tarehe 11 mwezi Septemba mwaka huu, Waziri wa Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa katika jengo la stesheni ya SGR Dar es Salaam alizindua rasmi bodi hiyo.
Aidha, nichukue fursa hii kuwapongeza wajumbe wote wa bodi ya wakurugenzi ikiwemo mwenyekiti kwa kuaminiwa na serikali na kuteuliwa kusimamia shirika hili ambalo linatoa huduma ya usafiri wa abiria na mizigo kwa njia ya reli pamoja na kutoa huduma nyingine hapa nchini. Pia ninaipongeza bodi iliyomaliza muda wake kwa kazi nzuri walioifanya usimamizi wa huduma za shirika pamoja na miradi ya kimkakati ikiwemo mradi wa ujenzi wa reli ya kati kwa kiwango cha standard gauge na mradi wa ukarabati wa reli ya kati kipande cha Dar es Salaam Isaka kupitia mradi wetu wa trip namba 1. Kwa kweli walifanya kazi nzuri na kazi imeonekana.
Pamoja na kuipongeza bodi hiyo kwa kuaminiwa kulisimamia shirika la reli Tanzania, Profesa Mbarawa ameagiza kusimamia thamani ya fedha katika manunuzi na miradi ya ujenzi inayosimamiwa na TRC.
Kwenye manunuzi, hasa kwenye infrastructure, tunafanya vizuri. Tumeendelea na ujenzi wa SGR, tunafanya vizuri.
Tumeendelea kujenga, kukarabati huko MGR, tunafanya vizuri, lakini kwenye manunuzi tuendelee kusimamia ili tupate value for money.
Aidha, Profesa Mbarawa ameeleza kuwa bunge limekwisha pitisha mabadiliko ya sheria ili kuruhusu sekta binafsi katika uendeshaji wa huduma za reli kwa kununua vifaa vya uendeshaji ili kuhakikisha miundombinu mipya ya reli inayojengwa inafikia malengo ya uwekezaji wa serikali.
Ndugu mwenyekiti, kuna jambo jingine nimelizungumza leo, open access. Sheria imeshapita na tumefanya hivyo kwa sababu ya msingi. Serikali tunawekeza pesa nyingi sana kwenye ujenzi wa SGR, na hivi vyuma tunavyovijenga ama reli tunayojenga ina lifespan yake, ina lifespan. Tumeinvest, kama tutaitumia vizuri tutatengeneza pesa kwa urahisi. Sasa ndio tukaja na sheria ya open access. Kila mtu au kila kampuni ambayo itakuwa na rolling stock zake, reli itaweza kupitisha kwenye njia. Huyu atakuwa slot yake pengine saa 2, yule atakuwa saa 7, yule atakuwa saa 8. Tunataka kuona njia iko very active. Sisi tunajenga hizi miundombinu yote kwa ajili ya bandari ya Dar es Salaam. Kwa vile bodi hilo naamini mlijue kwamba tunakwenda tofauti. Tunakwenda kwenye open access, sheria imeshapita, sasa tunakwenda kutunga kanuni. Na sio jambo geni. TAZARA inafanya sasa hivi, wala haina shida. Na tukifanya hivyo tutaisaidia bandari ya Dar es Salaam.
Pamoja na wageni wengine kutoka Wizara ya Uchukuzi na Management ya Shirika la Reli Tanzania, hafla hiyo ilihudhuriwa pia na mwakilishi kutoka ofisi ya msajili wa hazina ambaye ameeleza matarajio ya msajili wa hazina mara baada ya bodi hiyo kuanza rasmi kazi, huku kaimu mkurugenzi mkuu wa Shirika la Reli Tanzania akieleza imani ya management ya shirika la reli kwa bodi katika kufikia malengo ya TRC.
Kaimu mkurugenzi mkuu wa TRC alipokuwa anasema amezungumzia kuhusu composition ya skill mix kwenye bodi ya wakurugenzi. Kwa tunategemea kwamba kila mjumbe wa bodi kwa ule ujuzi wake alionao, kwa umoja wenu mtatekeleza majukumu haya kwa weledi mkubwa na kwa kuzingatia misingi ya utawala bora pamoja na sheria, kanuni na taratibu, ili kuhakikisha kwamba shirika hili linaendeshwa kwa tija na ufanisi na linachangia kikamilifu katika maendeleo ya taifa letu, kama vile yalivyokuwa yameainishwa kwenye kusudio la kuanzisha shirika hili. Vile vile ni matarajio ya ofisi ya msajili wa hazina kwamba mtatekeleza kwa wakati wote kwa ufanisi yale malengo na matarajio yanayoelekezwa na serikali kupitia msajili wa hazina, lakini hata kupitia Wizara ya Uchukuzi na vyombo vingine ambavyo vinahusika na hii sekta, kuhakikisha kwamba shirika hili linajiendesha kwa misingi ya kibiashara, kutengeneza faida, na hata pale inapokuwa ni kutoa huduma, basi huduma hiyo itolewe kwa ufanisi na ikidhi yale matarajio ya viwango ambavyo vimewekwa katika utoaji wa huduma.
Bodi ya wakurugenzi unayoizindua leo ndiyo yenye dhamana ya kulisimamia shirika kiutendaji. Tunaamini bodi hii itatusaidia kufikia lengo la kuwa shirika bora la huduma ya usafirishaji barani Afrika. Hivyo, kwa mara nyingine tena, napenda kutoa shukurani za dhati kwa kukubali mwaliko wa kuja kutuzindulia bodi yetu ya shirika la reli. Pia tunashukuru sana wajumbe walioteuliwa na kukubali uteuzi huu. Sisi management ya shirika la reli pamoja na wafanyakazi tuko tayari kupokea maelekezo na ushauri wa bodi katika kutekeleza majukumu ya shirika. Nimalizie kwa kusema karibuni tena shirika la reli, wajumbe wa bodi, na tunashukuru sana mgeni rasmi kwa kukubali kushiriki nasi katika kutuzindulia bodi hii mpya ya wakurugenzi. Kwetu TRC, Mheshimiwa Waziri, tuna msemo wetu ambao huwa tunasema reli yetu, maendeleo yetu, taifa letu, kazi iendelee. Asanteni sana.
1, 2, 3. Ya kwamba sasa bodi imekwisha zinduliwa rasmi.
Baada ya kukamilisha hapo, tafadhali tutakuomba Mheshimiwa mgeni rasmi utarejea pale na tutapata neno kutoka kwa mwenyekiti.
Kuomba uondoe hofu, Mheshimiwa mgeni rasmi. Nafikiri TRC sasa iko kwenye mikono thabiti na imefika mahala pake. Nafikiri kazi wananchi wataiona. Nafikiri uchumi wa jiografia tutaufanyia kazi yake, tutauweka kwenye heshima yake uchumi wa jiografia. Na pengine itafika mahali, mgeni rasmi, uwe na wasiwasi na bandari gani itabeba mzigo utakaoshuka, kwa sababu unaweza ukawa mwingi na bandari ikashindwa kuhimili. Mgeni rasmi, nakushukuru na nakuomba unipitishie salamu zangu za dhati na shukrani zangu za dhati kabisa kwa mjenzi mkuu wa reli, Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mjenzi namba 1 wa SGR, mjenzi namba 1 wa shirika la reli, kwa kuniteua mimi kuwa mwenyekiti wa bodi ya shirika la reli, na kwa niaba ya wajumbe wenzangu, kwa wewe kuwateua kuwa wajumbe wa bodi ya shirika la reli kwa muhula huu, muhula ambao tunataka tuonyeshe tofauti namna gani tunaweza kuendesha uchumi wa jiografia kwa nchi hii.
Mtazamaji, mara baada ya uzinduzi wa bodi, kazi inaendelea. Ziara ya kwanza ya bodi mpya ya wakurugenzi katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR awamu ya kwanza iliyoanzia stesheni ya SGR Dar es Salaam, ujenzi wa njia ya kuingia bandarini na baadaye kituo cha Pugu yalipo mabehewa ya SGR yaliyokwisha ingia hapa nchini.
Lengo la ziara ni kujiridhisha na maendeleo ambayo yamekwisha fanyika sasa hivi kwenye huu mradi wetu, mradi wa mkakati. Kama mnavyoelewa, SGR ni mradi wa mkakati, wa kimkakati na unategemewa sana na wananchi wetu. Sasa kwa sababu hii ni bodi mpya, wenzangu wajumbe wa bodi mnaona, inabidi lazima tufanye haraka kujiridhisha na kuona wenzetu wameshafanya kazi gani. Kwa kweli bado tuna safari ndefu, lakini yale tuliyoona mpaka sasa tunawapa hongera sana wenzetu waliotangulia kuanza kuifanya kazi hii. Kwa kweli wameifanya vizuri, inaridhisha, na mimi na wenzangu sasa tunakuja kushika ngwe hapo, kuanzia hapo kuona tutaimalizia namna gani huko mwisho ili kufanikisha mradi mzima huu wa SGR.
Kwa kutumia treni ya uhandisi ya mkandarasi, bodi ya wakurugenzi ilisafiri mpaka Dodoma na kujionea maendeleo ya ujenzi katika vipande viwili vya Dar es Salaam mpaka Morogoro na Morogoro mpaka Makutupora, ambapo mwenyekiti anaeleza safari ya treni ya uhandisi ilivyokuwa.
Mimi nafikiri Watanzania wajivunie kazi hii iliyokwisha fanywa tayari na mama. Nimeona tumetembea, unaweka kikombe chako cha maji pale, inakwenda gari spidi, kimetulia saa zote. Treni ya kisasa kabisa, safi. Bwana, nafikiri sisi sasa tunaingia kwenye bodi, tunachukua kijiti hicho tuweze namna gani kukamilisha yale madogo madogo yaliyobaki, tuanze huduma kwa wananchi. Sasa tutaanza kuona namna gani tunalenga na reli hii nayo ichangie kama inavyochangia bandari kwenye bajeti ya taifa. Kwa hiyo manufaa ya SGR ni makubwa sana, kwa sababu nchi yako ndio hapo Mwenyezi Mungu alivyoiweka, jiografia yake haihami, jiografia yake ndio hivyo alivyoiweka Mwenyezi Mungu, kwamba wewe huwezi kuhamishwa nchi hii na Kongo ikahamishwa, itakuwepo hapo, kwa sababu madini yote yale yanayotakiwa kwenda Uchina na nchi za mashariki ya mbali yatapita Tanzania.
Na mtazamaji, kando na hapa jengo la makao makuu ya shirika la reli Tanzania, pembeni tu hapo kidogo ni stesheni ya SGR ya Dodoma, jengo kubwa la stesheni katika ambazo tayari zimekwisha jengwa mpaka sasa katika mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR awamu ya kwanza ya Dar es Salaam mpaka Mwanza. Na tumezungumza na meneja mradi msaidizi wa kipande hiki na kutueleza kazi ilipofikia mpaka sasa.
Kwa ujumla kipande chetu cha pili general progress kwa mwezi Agasti jumla overall ni 94.99. Main line yote tushatandika reli.
Kazi zote za track work zimeisha kasoro kwa vipande vichache sana za siding, lakini kwa main line tushamaliza. Kwa station yetu ya Dodoma kwa ujenzi sasa hivi tumefikia 79%. Kazi zinazoendelea kwa nje ni fixing of GRC, grid reinforced concrete. Kwa ndani kazi zinazoendelea ni finishing works, kufunga air conditioning system, skimming works na sealing works. Kwenye track tushamaliza, track ambayo inaingia kwenye platform tushaimaliza, na bado tamping works ya hiyo track line ambayo inaingia kwenye station.
Bodi pia imekagua maendeleo ya ujenzi katika vipande vya Makutupora hadi Tabora na Tabora mpaka Isaka na kuhitimisha katika kipande cha tano cha Isaka mpaka Mwanza, ambapo wametembelea kiwanda cha Mataruma, ujenzi wa daraja la kilomita 1.4 na stesheni ya jijini Mwanza.
Tunapozungumzia mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR ni zaidi ya kilomita 2100 za utekelezaji wake, kwa maana ya awamu ya kwanza pamoja na awamu ya pili, kwa maana ya Dar es Salaam mpaka Mwanza na Tabora mpaka Kigoma. Kote huko kazi inapigwa na kazi inaendelea kama ambavyo unashuhudia hapa katika kipande cha tano cha awamu hii ya kwanza. Na tulizungumza hapa na meneja mradi msaidizi kutusimulia namna ambavyo kazi inaendelea kupigwa hapa.
Mradi wetu mpaka sasa hivi tunaendelea na ujenzi na usanifu wa maeneo ya ambayo reli yetu itapita, na mpaka hivi sasa usanifu umeshafikia zaidi ya 80% na ujenzi sasa hivi tupo 39.29% mpaka mwisho wa Agosti. Na pia tunaendelea na utoaji wa ardhi katika maeneo ambayo mkandarasi ameomba kwa awamu ya pili, lakini kuna maeneo yale ambayo aliomba kwa awamu ya kwanza ambayo ilikuwa ni jumla ya kilomita 234, mpaka hivi sasa tumeshampatia kilomita 223. Kwa hiyo tuna bado kilomita 11 ambazo tunategemea kumpa ndani ya mwezi huu au mwezi ujao tutakuwa tumempa pia mkandarasi ili kumrahisishia yeye kuendelea na kazi. Na eneo tulilopo hapa ni eneo ambalo inajengwa stesheni ya Mwanza. Ni Mwanza Central Station ambayo ndio itakuwa stesheni yetu kubwa katika mradi wetu wa kipande hiki cha tano cha SGR. Stesheni yetu itajengwa itakuwa na ukubwa wa square mita 13,000, lakini pia inaweza ikahudumia abiria 961 kwa wakati mmoja. Lakini pia awali tulipita katika daraja letu la juu ambayo tunaliita viaduct, lenyewe lina jumla ya kilomita 1.4. Hii ni daraja ambayo inapita eneo la mjini la Mwanza. Eneo hili mpaka hivi sasa tumeshamkabidhi mkandarasi na anaendelea na ujenzi, na mpaka hivi sasa yupo 35.51%. Hilo ni katika eneo letu la daraja la juu ambalo mkandarasi anaendelea nayo na ujenzi mpaka hivi sasa.
Hapa kaimu mkurugenzi mkuu anaeleza ulipofikia ununuzi wa vifaa vya uendeshaji na mipango ya kuanza kwa majaribio.
Vipande vinne, yani cha kwanza, cha pili, cha tatu na cha nne, mkandarasi ni mmoja ya Merkaz, lakini hiki ambacho tupo leo tunamalizia cha tano, mkandarasi ni CCECC kutoka China. Nadhani mmeona vipande vyote vinaendelea vizuri, hakuna kazi iliyosimama. Kwa hiyo wategemee service nzuri. Kama tulivyokuwa tunaonyesha kwenye picha za mabewa yetu, tumejipanga kwa sababu tuna timu tayari uendeshaji ipo inapata mafunzo ikiwemo nje ya nchi, lakini pale pale tuna maandalizi mbalimbali ya kuhakikisha uendeshaji uko vizuri na tunawapa Watanzania service ile nzuri bora ambayo kweli inaendana na uwekezaji uliofanywa na serikali. Kwa hiyo wakae mkao wa kula.
Mtazamaji, mpaka sasa uwekezaji wa serikali katika ujenzi wa reli ya kisasa umefikia zaidi ya shilingi trilioni 23 za Kitanzania kwa awamu ya kwanza na ya pili, kutoka Dar es Salaam hadi Mwanza na Kigoma, zaidi ya kilomita 2100. Hadi kufikia hapo, mtazamaji, reli na matukio haina la ziada. Jina langu ni Hemed Mohamed. Kwa niaba ya kitengo cha habari na uhusiano, shirika la reli Tanzania, asante na kwaheri kwa sasa.